Walivyokuwa wanaenda wanarudi, wanaenda wanarudi, ile safari ya mwisho sasa walivyoenda, wakati wanarudi walikuwa sambamba, mmoja hapa mwingine hapa. Kwa hiyo
Tuendelee.
sasa mmoja yule mmoja wapo akaona kama hali imezidi, yani hali amechoka. Alivyoona kama amechoka, akaenda kama kumsaidia. Alivyofika tu pale, ikawa kama wamevutwa chini, ikawa hivyo, wakawa wamevutwa chini kama vile wamezama. Sasa walivyozama, sisi tunasubiri watu wainuke, tunasubiri watu wainuke, hapana, hakuna watu kuinuka, hakuna watu kuinuka. Basi Lama ananiambia, Jofu, mapacha wamezama. Wamezama kweli au wanaogelea? Jofu, mapacha wamezama. Nikaona ili swala likaniingia hofu moyoni, nikaona nimtume kijana wangu Simoni aende pale, kuna kigenge pale kipo karibu, watusaidie watu wanaojua kuogelea. Ndo Simoni kwenda pale, anatafuta watu wa mitumbwi hakuna, watu wa kuzama kwenye maji hakuna, watu wenye makokoro hakuna. Alafu jana kulikuwa kuna mechi, kwa hiyo watu wengi hawakuwepo. Basi nilivyoona na yeye ananiambia hivyo, na mimi nikaingia kule, na mimi nikakimbia kuongeza kilio sasa. Na mimi naanza sasa kulia na sana mwenzangu Simoni, jamani tusaidieni, tumepata ajali. Tumepata ajali, mapacha wamezama. Tusaidieni jamani, wana ndio hivyo. Baada ya kuona kilio kinaongezeka sasa, wakaanza kuwapigia watu simu. Wakampigia mtu mmoja kitangili kule, akaja. Alivyokuja ilikuwa tayari ishakuwa jioni. Ameingia kwenye maji, akasema kuna giza, haoni, akatoka. Alivyotoka wakaja wenyekiti wa mitaa hapa, wakaja na watu wengi. Jioni maaskari wakaja, wametuhoji, wametupeleka mpaka kituoni polisi Kirumba pale, tukawapa maelekezo ilivyokuwa. Baada ya hapo sisi tukawa tumerudi nyumbani, tukaambiwa kesho asubuhi saa 1 ambayo ndio leo tuwepo. Na sisi tumejitahidi, tumekuja kwa wakati, tumekuja asubuhi. Nadhani mpaka sasa hivi shughuli za uokoaji unaendelea.
Na pengine umefanya jitihada zozote za kuwasiliana na ndugu zao wa karibu kwa ajili ya kuwapa taarifa?
Hiyo ilikuwa ni jana, kwa sababu mimi nilivyokuwa na simu zao nilikuwa naandika baba hamna, mama hamna, kaka hamna, dada hamna, kwa sababu kuna watu sasa marafiki zangu ambao na wenyewe ni marafiki zao pia, nikawatafuta nikawaambia. Nilivyowaambia wakasema sisi namba za wazazi tunazo, namba za ndugu tunazo. Basi kuna mtu mmoja anaitwa Jomo, ni mtu wa karibu sana na wao na sisi. Kwa akawa sasa ndo hilo swala, akawapigia marafiki zake, wanafunzi wenzake, ndo hiyo jioni wakawa wamekuja sasa.
Ni mimi sina baba wala mama, yatima. Ni mimi maradhi yaniandama, mgonjwa. Ni mimi sina hata pa kulala, fukara. Ni mimi naona dunia imeniandama. Nitetee, nitetee, nitetee mimi Flora, nitetee, nitetee, nitetee mimi, nitetee, nitetee, nitetee mimi Flora, nitetee, nitetee, nitetee mimi. Sauti ya wanyonge umekuwa kwa vijana na vikongwe, umejitolea. Sauti ya wanyonge Umekuwa kwa vijana na vikongwe.
Wa baba. Shuka.
Yaani ni mawe.
Ni mimi sina baba wala mama, yatima. Ni mimi maradhi yaniandama, mgonjwa. Ni mimi sina hata pa kulala, fukara. Ni mimi naona dunia imeniandama. Nitetee, nitetee, nitetee mimi Flora, nitetee, nitetee, nitetee mimi, nitetee, nitetee, nitetee mimi Flora, nitetee, nitetee, nitetee mimi.
Ya, kwa majina anaitwa Inspector Deus Ruta, ndiye mkuu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wilaya ya Ilemela. Ya, tumeanza zoezi hili la uokoaji la hawa wanachuo wawili wa chuo cha mipango siku ya jana jioni, ambapo ndipo tulipopata taarifa za tukio hili. Na siku ya jana baada ya hali ya hewa kuwa kidogo si nzuri kutokana na giza, tulisitisha huduma za utafutaji na tukaamkia leo asubuhi. Tumeanza utafutaji saa 12 alfajiri ya leo mpaka kufikia muda huu wa saa 5 tumefanikiwa kuopoa miili yote miwili ambayo ni ya hawa wanafunzi wawili ambao mmoja wapo anaitwa Kenny Makomonde Deusdedit na Leni Makomonde Deusdedit. Vijana hawa wote ni mapacha, wote ni wa familia moja. Tukiangalia kwa swala zima la uokoaji ndani ya ziwa eneo hili, kidogo kulikuwa na changamoto kutokana na jiografia ya eneo hili kuwa na miamba. Vijana wazamiaji kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wamejitahidi kadiri wawezavyo, lakini tumefanikiwa. Lakini changamoto kubwa ilikuwa ni miamba ambayo ni mikubwa, na vijana hawa walikuwa katikati ya miamba, ndio tumefanikiwa kuwapata majira haya ya saa 5.
Wito kwa jamii katika mazingira kama haya ili kusiweze kutokea matukio kama haya.
Ya, wito wangu kwa jamii ya wanamwanza hususan wakazi wa wilaya ya Ilemela, nitoe wito kwamba ni vyema sana kwa wale watu ambao uwezo wao si mzuri sana kuogelea waachane na hayo mambo, kwa sababu katika ziwa kuna mambo mengi sana.
Kama uwezo wako ni mdogo wa kuweza kustahimili kuogelea, unaweza ukaferi pia, kama wenzetu walivyoshindwa kukata maji na wakaishiwa pumzi, mwisho wa siku mauti ikawakuta. Kwa hiyo vile vile kwa watu wanaofanya kazi miambao ya ziwa, tuwajulishe sana na tuwaombe sana kutoa taarifa kwetu kwa jeshi la zimamoto na uokoaji pindi matukio haya yanapotokea, hususan kwa kutumia namba yetu ya dharura ambayo ni namba 114. Hata kwa siku ya jana tukio hili tumelipata kupitia namba hiyo 114. Hivyo ni vyema wananchi hawa wakalielewa hilo na wakaona umuhimu wa kutoa taarifa ya matukio ya moto pamoja na uokoaji kama haya ili tuweze kufika kwa wakati kupitia namba 114. Katika kupunguza matukio kama haya, kikubwa ni elimu. Tunapeleka elimu sana kwa wavuvi, tunapeleka elimu sana mashuleni, tunapeleka elimu sana kwenye mkusanyiko ya watu ili watu waweze kuchukua tahadhari, na hata wale wavuvi wanaenda kuvua, kufanya shughuli zao ziwani, tunawasihi sana matumizi sahihi ya life jackets ili ziweze kuwasaidia katika kuokoa maisha yao.
Kwa majina ninaitwa Mr. Jonathan Shiwanda, mwenyekiti wa mtaa wa Mihama, kata ya Kitangiri, wilaya ya Ilemela. Tukio hili nilipata jana jioni baada ya kutoka kuangalia mpira wa jana, na baada ya kupokea hili tulifika eneo la tukio tukakuta ni kweli vijana wawili wamekufa maji walipokuwa wakiogelea. Vijana hawa walikuwa vijana watano, walikuja mahali hapa kuja kuogelea, na baadaye hawa vijana wawili wakashindwa kuogelea ipasavyo na hatimaye kufa maji. Ishu hii niliipata hivyo, lakini nitoe wito tu kwa vijana wa rika zote, hasa wanafunzi. Wana tabia hii ya kuja huku hasa siku za Jumamosi na Jumapili kuja kuogelea. Kuogelea ni vizuri, lakini maji haya inapaswa uogelee mtu ambaye una uwezo wa kuogelea, kwa sababu unapokuwa huna uwezo ukaenda mbali, wakati wa kurudi lazima hutofika, na matokeo yake yanakuwa kama yalivyowapata vijana hawa. Mara nyingi kuna kamati za BMU ambazo huwa zinadili sana na mambo ya huku bichi bichi. Kwa hiyo huwa tunajaribu kuzuia sana zoezi hili la kuogelea, kwa sababu tuna imani kabisa walio wengi hawajui kuogelea. Kwa hiyo tunajaribu kuzuia sana, lakini pia huwa tunatoa taarifa. Mfano shule zetu za sekondari ambazo tuko karibu nazo kwenye misiba, tunashauri vijana wanaokuja kuogelea huku mara zote tujaribu kuwazuia, kwa sababu itatokea issue kama hii.
Kwa majina naitwa Deusdedit Gabriel Kembo, natokea Musoma, eneo moja linaitwa kata ya Bweri au mtaa wa Morembe. Tukio hili nimelipokea kama sehemu ya maisha ya mwanadamu, kwamba ni mpango wa Mungu umetimilika, na kile ambacho kiko juu ya uwezo wetu sisi wanadamu tunamwachia Mungu. Ndivyo.
Labda katika historia hawa watoto walikuwa na uwezo wa kuogelea, walikuwa ni wapenzi wa kuogelea, kwa sababu wanasema walikuwa wanakuja, labda hiyo walikuwa tuna tabia wanayo tangu nyumbani.
Enzi za utoto walikuwa wanaenda ziwani kuogelea kwa sababu mazingira tunayoishi vile vile ni kando kando ya ziwa. Kwa hiyo wanatoroka nyumbani kama tabia za watoto zilivyo. Wanaenda kama sehemu ya maisha yao, wanaogelea hivyo. Hawa ni watoto wa pili kuzaliwa. Yupo wa kwanza, lakini hawa mapacha ni wa pili kwa kuzaliwa.
Okay, pole sana.
Nashukuru sana.
Kiukweli huu msiba kila mwanadarasa umemuuma sana, yani inauma, yani ni very pain, yani ni maumivu ambayo hayaelezeki. Ni mwaka wa tatu tunachukua bachelor degree in regional development planning. Katika mazingira ya chuo, hata nje ya chuo, marehemu alikuwa very friendly, alikuwa anaongea na kila mtu. Yani sidhani kama marehemu alikuwa na ugomvi na mtu, hakuna. Hata kama mmepishana ni rahisi sana kuongea akaisha. Wako very friendly. Ilikuwa ni ngumu kuamini, maana wengi walikuwa wanasema mimi mpaka nishuhudie mwili, mpaka nione kweli mwili ndo nitaamini. Kuna baadhi walilia, maana inaumiza, alafu ni watu ambao tuko nao kwa ukaribu sana sana, na sasa wanadarasa. Kwa hiyo yani Wengine walilia, wengine hawakuamini, ndio maana mnaona wengi wako hapa ili kushuhudia.
Uzuri wa kuwahi kazi, si tushamaliza tu ndo nataka mwanzo. Pole pole.
Na hapa ndio tumehitimisha kwa kumtoa Ken majini huko. Kwa hiyo rai yetu kwenu ni moja, tutumie vizuri namba ya dharura ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, namba 114 114. Ukipiga 114 sisi tutafika kwa wakati, na mkitupa taarifa kwa wakati tutafika kwa wakati. Pia rai yangu kwenu, sasa hivi watu wengi tunapenda kidogo kubalizi kidogo maeneo kama haya.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza tunazo hizi taarifa, ni kwamba jana majira ya saa 9 alasiri, kati ya saa 9 alasiri na saa 10 tulipokea taarifa kutoka kwa wananchi kwamba kuna watu wawili wanaume ambao wamekufa maji, wamezama kwenye maji. Na baada ya kupokea taarifa hizo ambazo zilipokelewa, lakini pamoja na sisi zilikuwa zimefika kwenye idara ya zimamoto na uokoaji. Taarifa hizo zilisema kwamba watu hao ambao ni wanaume wawili walikuwa wako katika bichi inaitwa Mihama ambayo iko katika wilaya ya Ilemela. Walikuwa na kwenye matembezeo ya kawaida, lakini pia walikuwa wakiogelea. Sasa ndipo wakawa wameingia kwenye maji. Baada ya kupata taarifa hizo, jeshi la polisi tukishirikiana na askari wa kikosi cha zimamoto na uokoaji katika mkoa wa Mwanza walifika kwenye eneo la tukio na kufanya jitihada kwa ajili ya kuwaokoa au ndugu wawili. Baada ya jitihada kubwa kufanywa na kikosi cha zimamoto na uokoaji, hadi ikafika saa 12 za jioni ikawa imeshindikana kuwaona wale watu. Kwa hiyo zoezi lilisimama, ndipo leo alfajiri kikosi cha zimamoto na uokoaji wakaamkia pale kwa ajili ya kuendelea na zoezi la kuopoa ile miili. Katika jitihada kubwa zilizofanywa na kikosi cha zimamoto na uokoaji, wameweza kuwapata watu wawili ambao tayari walikuwa wamekwisha poteza maisha. Watu hao wametambulika kwa majina kuwa ni Kenny Makomonde, jina lingine Deusdedit, wa pili ni Leni Makomonde Deusdedit. Hawa wote wana umri wa miaka 24. Wanasoma katika chuo cha mipango ambacho ni tawi la Mwanza, ambapo wanafunzi hao walikuwa wakifanya masomo ya shahada ya kwanza ya mipango ya maendeleo ya mikoa, ambapo walikuwa ni wanafunzi wa mwaka wa tatu. Ni kwamba tukio lenyewe lilivyotokea, wanafunzi hao walikuwa wamekwenda kuogelea, mmoja akiwa anaogelea alisombwa na maji, ndipo yule mwenzake akaenda kwa ajili ya kumsaidia, lakini haikufanikiwa, naye akawa amechukuliwa na maji hayo hayo. Kwa hiyo vijana hao wote wawili ambao ni mapacha wameweza kupoteza maisha. Ni tukio la kusikitisha, limekatisha ndoto yao ya masomo kule chuoni. Ukitizama ni vijana wadogo na umri wa miaka 24 ambao matumaini yao katika maisha yalikuwa yako juu, lakini kifo chao kimekatishwa na hiyo ajali ya kufa maji wakati wakiogelea.
Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza zaidi ya kushiriki kuweka ulinzi na usalama wakati zoezi la uokoaji likifanyika, lakini pia wamefanya kazi ya kuchukua ile miili na kuipeleka katika hospitali ya Sekou Toure kwa ajili ya hifadhi, huku taratibu za chuo pamoja na wazazi zikifanyika kwa ajili ya kuja kushirikiana nasi kwa ajili ya postmortem. Baada ya hapo ile miili itakabidhiwa kwa ndugu kwa ajili ya kwenda kwenye mazishi. Wito wetu kwa wakazi wa mkoa wa Mwanza, hususan wale wanaopenda kwenda katika beach hizo katika ziwa Victoria kwa ajili ya kutembea, ni vema wakachukua tahadhari za kutosha kuhakikisha kwamba kama mtu anaingia kwenye maji kwa ajili ya kuogelea, basi awe ana utaalamu, awe na ufahamu wa kutosha wa kufanya uogeleaji. Lakini kama una ufahamu wa kutosha, basi hakuna haja ya kuingia kwenye maji. Ni bora upumzike tu ufukweni, uendelee kupata maisha mengine kwa kuangalia hata maji, kuliko kuingia wakati hujui kuogelea, mwisho ukasombwa na maji. Huo ndio wito wetu kwa wakazi wa mkoa wa Mwanza.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.